Daktari, tafadhali msaidie.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Tupeleke hapo tuweze tumuone huyo bibi yako mwenye unamuita bibi yako, ndio tunataka tujue yako katika hali gani. Wa
Hey.
Wa.
Ni hivi ndio kunakaa.
Ui, Gai mtoto wangu. Ai, mtoto wangu jameni.
Babe, kwa nini umenifanyia hivi jamani?
Gai mtoto
Siwezi fanyia
Umeamua kuniua.
wangu.
ubaya.
Umeamua kuniua.
Mtoto wangu jameni, uko namna
Siwezi kukufanyia.
Umeamua kuniua.
hii.
Kwa nini unanifanyia hivi mpenzi
Nifanyaje mtoto wangu
Yaani mimi siwezi
wangu?
jameni?
kufanyia ubaya.
Kwa nini unanifanyia hivi mpenzi wangu?
Ai, mtoto wangu.
Mimi nakupenda.
Ai, mtoto wangu. Mtoto wangu nifanye nini?
Nakupenda. Hapana.
Uko namna hii mtoto wangu.
Mimi nakupenda, siwezi
Kwa nini umeamua kuniua?
Ai.
Umeamua
kukufanyia ubaya.
Ai, mtoto wangu.
kuniua kwa nini? Hawa ni akina nani?
Mtoto wangu ukoje?
Hawa ni akina nani? Hawa ni akina nani?
Ukoje mtoto wangu?
Hawa ni akina nani?
Hawa
Hawa ni akina nani?
Mtoto wangu ukoje?
wameletwa tu, ndio ameleta hii,
Oh, kwa nini?
Ukoje mtoto wangu?
ndio ameleta tu hii shida yote.
Wameleta nini? Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo?
Ukoje mtoto wangu jameni?
Nakupenda na siwezi
Niliamua kutoa utumbo
Jameni mtoto wangu ukoje?
kukufanyia hivyo.
wangu ili niweze nisikose kuzaa mtoto juu ya hii mali yetu.
Ukoje mtoto wangu jameni? Jameni ukoje? Ai, nakuuliza Mark ni nini?
Mbona umeamua kufanya hivi? Kwa nini umeamua kunitoa kafara jameni?
Jameni mimi nini mtoto wangu?
Kwa nini umeamua kunitoa kafara?
Siwezi
Mtoto wangu ni nini jameni?
Kwa nini umeamua kunitoa kafara?
kukufanyia ubaya.
Mark ni nini? Ni nini kwa mtoto wangu jameni?
Hii mali ni yetu sisi wawili. Mbona
Huyu
Mama, jaribu
umenifanyia hivyo?
mtoto wangu ni nini
Mbona
jaribu kumwelezea
jameni? Ni nini
umenifanyia hivyo?
mama.
inatendeka?
Oh.
Sielewi, sielewi, sielewi jameni, sielewi.
Mama, kuja ujaribu kumwelezea.
Oh. Tumbo inanimaliza. Tumbo inanimaliza jamani.
Ejo!
Tumbo inanimaliza.
Gai! Gai Mungu wangu!
Tumbo inanimaliza.
Mami jameni!
Oh.
Huyu mtoto wangu wako aje jameni?
Oh. Oh.
Ni nini imetendeka
Oh.
Siwezi.
baba?
Oh.
Ui! Gai! Ui, mtoto wangu!
Oh.
Gai, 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 gai!
Oh.
Jameni, jameni!
Oh.
Nini imekuwa?
Babe, kwa nini?
Tunielezee hata mbili tu hata moja. Nielezee, nielezee ni nini?
Kwa nini?
Ni nini? Hata huyu pia nitamzika kama wengine ama ni nini inaendelea?
Mbona kunifanya hivyo?
Nini inaendelea jameni?
Mbona kunifanya hivyo jamani?
Mimi siwezi fanyia bibi yangu
Ni nini?
Mbona
hivyo.
Maguzi nielezee ni nini?
kunifanya hivyo jamani, mpenzi wangu?
Ni nini?
Mbona kunifanya hivyo?
Mimi siwezi kufanyia yeye ubaya mama.
Ni nini? Ni nini?
Tulifanya hii tukiwa wawili.
Nielezee, nielezee, nielezee ni nini inatendeka?
Tulifanya haya tukiwa wawili.
Nielezee Mark, nielezee.
Tukaamua kwamba tutapata mtoto.
Kai,
Hii wewe yote hii uvumilia tu, itakuwa mzuri.
Nikaamua kutoa wazee watoto wetu.
Hii maneno
kai mtoto wangu.
Nikaamua kutoa madada
itakuwa mzuri.
Simu niambie, niambieni
zetu.
Hawa ndio wameleta visirani.
jameni, niambieni, niambieni nijue hata mimi.
Mbona?
Hawa ndio wameleta visirani.
Mbona hawa?
Niambieni, niambieni nijue.
Mbona?
Mazu niambie.
Mbona? Nakufa jameni.
Tuniambie ni nini?
Nakufa.
Niambie.
Daktari wenyu iko wapi?
Na unamwangalia tu namna hii tutafanya nini?
Nakufa. Nakufa jameni.
Ha?
Kwani unatafutanga daktari saa yenye mambo yameharibika?
Tuende ulete hata gari ibebe mtoto.
Daktari ndio amekuja hapa, ndio huyu akaanza kugonjeka namna hii.
Sasa tutafanya nini jameni?
Mama wewe ongea na huyo daktari.
Tutafanya nini?
Mama wewe ongea na daktari.
Mtoto wangu nitakufanyaje?
Mimi sijui.
Na venye sina hata uwezo jameni.
Na nimewaambia hii maneno hawasikii.
Nitafanya nini? Nitafanyaje mtoto wangu? Ai! Ai! Daktari! Daktari saidia mtoto wangu. Daktari uko wapi jameni? Daktari usonge karibu usaidie mtoto wangu.
Sitamsaidia, siwezi nikamsaidia.
Utamsaidia kwa nini?
Jameni.
Msaidie tu tafadhali.
Hakuna venye atakuwa anafanya mabaya na niko kwa huzuni.
Nakuomba daktari, nakuomba. Daktari nakuomba.
Daktari msaidie tafadhali.
Tufanye aje?
Hapana, simsaidii,
Daktari nisaidie.
Daktari hana mambo
simsaidii,
Nisaidieni mtoto wangu jameni. Saidia mtoto wangu daktari. Daktari saidia mtoto wangu.
simsaidii, simsaidii,
Nitafanyaje? Nitafanyaje jameni?
Tafadhali nisaidie.
Mimi sijui chochote.
simsaidii.
Tafadhali nisaidie.
Hakuna kitu najua daktari.
Tafadhali baby nisaidie.
Hakuna kitu najua.
Mbona yeye amekufanyia hayo mabaya yote na unataka
Tafadhali nisaidie.
Ai, ni mtoto wangu
nimsaidie?
Nisaidie.
na mimi ni mzazi jameni.
Tumbo inanimaliza.
Mzazi anahuzunikanga mingi.
Tumbo inanimaliza.
Nisaidie daktari.
Tumbo inanimaliza
Simsaidii,
Daktari saidia mtoto wangu jameni.
jameni. Tumbo inanimaliza.
Daktari msaidie.
Ai, saidia mtoto wangu jameni. Saidie.
Daktari.
Msaidie daktari. Tafadhali msaidie daktari. Mimi sina la kufanya na hakuna kitu najua. Hakuna kitu najua hata kidogo.
simsaidii
Ai
Hao wameleta
mwanaume.
jameni.
daktari yao ndio inakuwa namna yao kukuwa na maneno.
Tafanya nini? Sina uwezo.
Na wanakuanga hivi Mr.
Sina la kufanya.
Mark. Wanakuanga si nyinyi ndio mumekuja ndio akakuwa Hivi alikuwa tu mzuri msichana mapema.
Mungu wangu. Mungu wangu, mtoto wangu atakufa kama hao wengine. Na ni mmoja tu.
Na sasa ndio kuingia, nyinyi ndio mmeleta hii shida.
Ni mmoja tu amebaki. Nitafanyaje jameni?
Shida zenu mnaleta.
Nitafanyaje?
Ona, ona.
Ni huyu mmoja tu amebaki
Huyu sasa ni bibi yako.
Kwani alikuwa namna hii?
jameni.
Nyinyi ndio mmekuja na hii maneno.
Nitafanya nini?
Nyamaza, utasaidia.
Ai, nitafanyaje?
Huyu sasa ni bibi yako.
Simsaidii.
Daktari, daktari jameni.
Mimi siwezi fanyia bibi yangu maneno kama hii.
Sasa
Nitafanyaje?
Wewe unaweza fanyia bibi yako maneno kama hii?
niulize,
Nitafanya nini jameni?
niko na swali.
Mtoto wangu nitafanya nini? Nitafanya nini huyu mtoto wangu jameni?
Nilisema tu nilijua tu mtakuja mtasema maneno chafu.
Hebu niambie. Mniambie. Nifanye nini? Mniambie.
Huyu msichana wako mambo yenye amekufanyia yote.
Niambieni. Niambieni huyu mtoto wangu nifanye nini? Ai. Makusudi niambie. Niulize mtoto wangu amefanya nini?
Uliza wale watu.
Niwaambie uko na yeye.
Wewe ndio umekuja na hao watu, ndio ulete hao watu.
Sasa nini?
Hakukuwa namna hii.
Nisaidie aje? Nisaidie. Daktari, tufanye aje?
Sasa sasa
Nisaidie.
Tufanye aje huyu mtoto wangu?
hakukuwa namna hii. Sisi tulipoingia tu pap tunaona tena hii maneno hii sina maneno.
Kai. Daktari, tutafanya aje jameni na huyu mtoto wangu?
Mama, najua unasikia mauchungu sana, lakini ukiokoa mchawi atakuja kukumaliza bado.
Daktari! Daktari!
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Amekulia watoto 6, mama, najua ni mauchungu.
Mama hufunikanga yote. Hakuna yule mama anamtoa kila siku.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, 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 nyamaza.
Mama anafunikanga yote, hata ukimfanyia mabaya aje.
Wewe unalia nimsaidie.
Mtoto hata akikufanyia aje, waje wachana na yeye. Ni kile anafanya ajui. Mungu, daktari tufanye aje?
Atasaidika, atasaidika.
Nisaidie daktari.
Nyamaza, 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 nyamaza.
Kai, mtoto wangu nitamfanya nini?
Na ujue si daktari amemsababishia haya.
Nitamfanyaje? Ai.
Unajua si mimi nimesababisha haya mambo.
Si wewe, lakini naomba kwa unyenyekevu nisaidie.
Unajua chenye inafanya nisimsaidie ni juu huyu msichana wako alikuwa anajua mambo yote yenye bwana yake anafanya, na yeye mwenyewe alijua kwamba amefungwa kizazi chake hawezi zaa.
Nisaidie tu. Hakujua.
Alijua.
Labda alijua na mimi sijui.
We hujui, lakini yeye anajua, na ndio maana nakwambia simsaidii, juu kama angekubali mambo kama hayo ningemsaidia. Na ndio maana hautawahi ona siku hata moja mganga akipea mtu mambo mazuri.
Mtoto wangu ulikubali hivi kwa nini jameni? Mimi nilitoka nyumbani nikapata kama uko sijui. Sikukujua hata kidogo venye nilikuwa nakujua.
Kwa hivyo daktari, hii damu imeweza kumwagika kutoka wapi?
Daktari, nifanye nini?
Hii damu imeanza kumwagika wakati wenye niliingia katika hiki chumba, wenye tuliingia kwa hii nyumba, alikuwa amelala hapa chumbani kwake na alikuwa sawa, hali yake ilikuwa sawa kabisa, hakukuwa na maumivu hata kidogo.
Nifanye nini jameni? Nifanye nini?
Lakini venye niliingia, unajua venye niliwaambia kwanza kabla tujaingia kwamba bwana yake alimfunga kizazi chake na yeye anajua kwamba amefungwa kizazi chake hawezi zaa. Sasa hizo zikakuwa ni nguvu za waganga, na mimi nimeingia katika hii nyumba na niko na nguvu na ambazo ni za Mungu, na hizo ni nguvu mbili na ambazo haziwezi patana siku hata moja. Ndio maana hali imekuwa hivi. Ndio maana unaona hii damu imeanza kutoka katika sehemu zake za siri, na ilianza tu venye tuliingia kwa hii nyumba. Na hata hayo mazungumzo yote na ambayo tumekuwa tukiongea pale nje, alikuwa akiyasikia na alikuwa anajaribu sana kuamka akuje hapo atuvuruge, juu hakutaka tuweze kufanya bwana yake akiri yale maneno, lakini ikakuwa ameshindwa kabisa. Juu mimi nilikuwa naona hivyo katika nikiendeleza na kazi yangu, na ndio maana niliwaambia kwamba bibi yake ako mahali hapa, na nikawahakikishia kwamba nitawaleta mkuje mjionee nyinyi wenyewe.
Kwa hivyo daktari, inaonekana ni kuwa ni damu mzito inatoka.
Ni damu mzito yenye unaona juu inatoka ni manyama manyama, si ati ni damu hivi tu nyepesi.
Inakaa iko na nyama.
Juu kumbuka kwamba damu na ambayo yenye inatoka katika sehemu za siri ya kufungulisha kizazi cha mtu, ama yenye ilikuwa inaonyeshana kwamba kizazi kimefungwa, inatokanga inakaa nyama nyama. Ndio maana unaona hiyo damu iko hivyo mzito.
Na daktari usipomsaidia atableed sana, juu hiyo damu inatoka mingi.
Sasa mimi sitamsaidia juu kama yeye angekatalia asifungwe kizazi chake, angepitia katika hii hali. Na huu ni msiba wa kujitakia wenye hauna kilio.
Si saa zingine alilazimishwa daktari.
Hakuna kitu yenye alilazimishwa, venye alisikia tu mambo na mali. Mali ndio ilimfanya tu aweze kukubali kila kitu chote. Na sasa hata Mnamhurumia na yeye ameangamiza familia yake yote ya watoto sita wako kwa mchanga. Hiyo ni jambo yenye hata hamfai kumhurumia.
Mzazi ni mzazi, daktari.
Na sasa daktari, nikuulize,
Mzazi ni mzazi.
kama huyu ndiye anapitia hivi, mbona hii punishment ingeenda kwa bwanake juu bwanake pia anajua hii maneno yote?
Mzazi ni mzazi.
Huyu alijua pia na alitaka afungwe, na ndio maana walichukua yule mtoto wa sister yenu, ya sister in law, wakamweka hapa wamtumie, wako wanakaa na yeye. Jambo la pili pia haufai kumhurumia juu ona tu mambo yenye wa mama yake amepitia katika hii nyumba yao, haufai hata kumhurumia kidogo. Wacha apitie hayo mambo yote,
Na kuna venye wanaweza ongea na bwanake Mr. Mark.
afanye niongee na yeye afanye nini, amsaidie ama
Like huyu bibi yake waongee, maybe kuna venye wanaweza ongea.
wao kuongea wataongea, kuongea wataongea, mimi sijawazuia wasiongee.
Na si daktari basi umfanye huo uchungu poe kidogo au
Ataongea akiwa hivyo katika hiyo hali, na niko na sababu zangu. Sitawahi saidia mtu hata mmoja mwenye ananyanyasa watu wa Mungu, hiyo nayo siwezi.
Ukweli.
Wacha pia yeye apitie huo uchungu. Wenye mama, hebu fikiriria venye mamake amekuwa akilazwa na bwanake,
Akiletewa wanaume wasita.
akiletewa wanaume wanalala na yeye, anasimamishwa pale, anawaangalia watoto wake wakifanya mambo ya mapenzi, kama amesimamishwa hapo awaangalie.
Na anajua.
Hiyo ni laana.
Hebu wewe jivalisha, vaa hicho kiatu na uweze kusikia.
Na nyinyi mnamhurumia tu juu ya kuumwa.
Na nyinyi mnamhurumia tu juu ya kuumwa, na si ati ni kuumwa ya miaka, imeanza tu venye tuliingia kwa hii nyumba,
Na ni kitu.
Jesus.
bado hata hajapitia.
Hizo ni laana imemrudia, ile alifanyia mama yake, hata inanimrudia.
Aongee, aongee.
Mama yake hata hajamlaani juu bado yeye anaona kwamba huyu ndiye mtoto wangu na ambaye amebaki akiwa peke yake. Sasa nitamlaani, nitabaki na nani? Hapo tu anamwangalilia juu at least anaweza zaa generation yake iendelee na kuzaana. Juu already watoto wake wengine wenye walikufa sita, hakuna mwenye alikuwa na bibi ama hakuna mwenye alikuwa ameoleka na hajai kuwa na mjukuu. Na sasa hivi yeye anafikiriria huyu atampa mjukuu, ilhali yeye ajui kwamba ameshafungwa, hawezi akazaa.
Hawezi kabisa.
Najua hata nikiangalia katika kioo changu naona mama yake anamuulizianga kwa nini hauzai, na yeye anamwambia jishughulishe na mambo yako, achana na mambo yangu. Juu mama yake anatakanga huyu msichana wake mwenye amebaki wa kipekee azae, ndio at least familia yake igrow.
Daktari, unaweza ukamfanya confess mambo yote amekuwa akifanya.
Lazima ata confess juu hiyo ndio ambayo nilikuwa nataka kufanya a confess. Na ata confess akiwa katika hiyo hali. Mimi sitamponya juu hata kama ni kuumwa ni sawa, anaumwa, lakini ako na uwezo wa kuongea. Na kama anataka tu usaidizi kutoka kwangu, mimi naomba tu kwanza akiri kila kitu kutoka ndani ya roho yake, aseme vile walijiingiza kwa haya mambo na vile mambo yamekuwa ya wakifanyia mama yake. So kama unataka usaidizi kutoka kwangu niweze kukiri, mbona umekuwa ukifanyia mama yenu mambo kama hayo, na mbona umefanya mama yako akapitia mambo kama haya, na mbona ulikubali bwana yako akuingize kwa haya mambo ya kiganga, na pia ukakubali kufungwa kizazi chako. Unafai ukiri mambo kama hayo, ndiposa nijue kama nitakusaidia ama sitakusaidia.
Oh, oh, jamani, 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 mi nililelewa kwa maisha ya tabu, nililelewa kwa maisha ya shida. Niliamua ya kwamba afadhali niishi maisha mafupi, lakini nikuwe na utajiri. Oh. Ay.
Utajiri ndio imekufanya ufanye hayo mambo yote.
Oh.
Mbona umekubali bwana yako akatoa madugu zako, madada zako wote kafara?
Oh. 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 Nilikuwa nahitaji mali, nilikuwa nahitaji mali.
Mama, si unasikia watoto wako walitolewa kafara kwa ajili ya mali?
Oh.
Nasikia.
Oh. Oh.
Napata neno sasa.
Oh.
Endelea na kupata maneno kutoka kwa maneno zao, wakiri wenyewe mbele zako kwamba alitoa watoto kafara.
Mara ya kwanza,
Mara ya kwanza.
mara ya kwanza niliongea na mume wangu, tukaelewana ya kwamba Nitoe uzazi wangu ili tusiwe na watoto. Kwa sasa sina uwezo wa kubeba ujauzito, sina uwezo wa kubeba ujauzito. Imali yote tumepata kwa hiyo njia. Hata madada zangu ni mimi niliruhusu ili waweze kukufa.
Mungu akusaidie, Mungu akusamehe. Mungu si akusamehe tu. Mungu akusamehe.
Mtoto yangu umenifanyia mengi na sijui.
Mama, naomba msamaha. Mama, naomba msamaha.
Mtoto yangu umenifanyia mengi na sijui.
Naomba msamaha. Mama, nisamehe.
Umenifanyia mengi mtoto wangu na sijui. Umenifanyia mengi mtoto wangu na sijui.
Mama, naomba msamaha.
Kumbe umejua mali watoto wenzako wamekuwa.
Mimi ndio chanzo. Mimi ndio chanzo. Mimi ndio chanzo.
Hiyo utajiri sasa ni gani?
Mimi ndio chanzo. Mamangu nisamehe.
Utajiri ni gani na hata sasa huna mtoto kwa hii?
Mamangu nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Mtoto wangu umenifanyia mengi jameni.
Naomba msamaha. Naomba msamaha.
Umenifanyia mengi mtoto wangu.
Uchungu umezidi kiasi.
Nimebaki na wewe peke yako na kumbe unajua.
Endelea kusema zingine.
Endelea na kukiri yote, juu bado haujasema yote.
Ongea usaidiwe.
Confess, confess.
Ongea usaidiwe.
Mama, kule nyumbani, kule nyumbani, wale watoto wa dada wako, dadako mkubwa, wale ambao walipata ajali, ni sisi ndio tulifanya.
Ni wewe ulisababisha. Mtoto wangu umetumaliza, na ni wewe peke yako umetumaliza mtoto wangu. Niseme nini? Niseme nini na sijui. Ndoa yako imetumaliza mtoto yangu, ndoa yako imetumaliza. Hii ndio sababu ulipenda Mark. Ndoa yako imetumaliza jameni, umeimaliza kwetu yote. Paka ndio hiyo ilifanya ukauza paka samba mtoto yangu. Nikitoka hapa nitaingia wapi? Nikitoka hapa nitaenda wapi?
Mama, tuliza roho.
Nashindwa la kuenda, nashindwa la kufanya.
Tuliza roho mama. Itakuwa sawa. Maisha itaendelea vizuri. Tuliza roho. Tuliza roho mama.
Kila kitu itakuwa sawa.
Mambo yote itakuwa sawa. Atapata usaidizi.
Umenimaliza mtoto yangu. Hii ndoa yako imenimaliza kabisa, na venye nimekulea kwa shida, nimekulea kwa shida yote,
Roho ya amani.
Agi, hebu endelea kuconfess.
nimekusomesha kwa shida yote mtoto yangu. Kumbe wewe ndio unajua neno yote ile inatendeka. Umenimaliza mtoto yangu, umenimaliza kama bado niko mzima. Sina la kusema, sina la kusema mtoto yangu, sina la kusema, sina la kusema mtoto yangu.
Nisamehe, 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 nisamehe,
Mama, acha kulia tafadhali.
Tunaomba msamehe mama.
nisamehe.
Nimekusamea mtoto yangu na ujue nimekumaliza.
Mzazi ana meza.
Umenimaliza kabisa mtoto yangu.
Pole pole mama. Umsamehe mama.
Nimekusamea mtoto yangu. Hivyo ndio nilikuwa nasema mama ni mzazi.
Umsamehe.
Mzazi ni mzazi hata kama nini ni mbaya.
Alifanya kutokujua.
Hakuna kutojua.
Alifanya kwa kujua.
Hakuna haja tudanganyane.
Okay. Sasa anajuta, anajuta, anajuta kwa nini alifanya.
Alifanya kwa kujua. Alifanya kwa kujua.
Alipea shetani nafasi.
Eh. Kumbe ulifungulia nafasi shetani.
Mtoto yangu, mtoto yangu umenimaliza kabisa, nami nimekusamea, nimekusamea kwa haya yote, lakini umenimaliza.
Nikataa.
Sina pa kuenda, sina pa kuingia.
Utaendelea kusema kwa nini ulikubali kufanya haya? Umetuambia mawili.
Bado haujakamilisha, sema yote kama unataka amani na mimi.
Kiri na mdomo yako.
Nimesema kwamba nilikuwa nataka mali, nilikuwa nataka utajiri, nilikuwa
Tajiri pesa
Jambo lingine yenye hata inanifanya nikasirike ni juu wewe mwenyewe unakuwa hapa unalazimisha bwana yako anafanya, unaangalia bwana yako akifanya mapenzi na mama yako mzazi.
na
Jesus.
Oh, nimekubali.
Mtoto yangu unanifanyia dhambi kama unajua.
Oh,
Hii dhambi zote unanifanyia kama unajua mtoto
nimekubali,
Unamfanyia unyama mama yako.
yangu.
nimekubali,
Na ndio unaniomba msamaha mtoto yangu.
Swali ni mama amekuzaa.
nimekubali, nimekubali,
Nakusamea tu sababu ya uzazi lakini.
Umemfanyia vibaya.
nimekubali, nimekubali, nimekubali jameni, nimekubali jameni, nimekubali jameni, nimekubali, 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 nimekubali.
Mtoto yangu. Haya yote umenitendea. Umenitendea haya yote. Na mimi sikujui, sijui na uko niko kwa nyumba yako. Niko kwa nyumba yako na unanitendea kile unajua.
Jameni nisaidie.
Kumbe hii ndio mateso napitia. Hii mateso yote ndio napitia, ni wewe unajua yote. Hakuna kitu hujui. Na mimi naona nateseka kwa nyumba yako. Na kumbe kile inanitesa wewe unajua mtoto yangu.
Pole mama.
Mtoto anafanyia mama hivi. Mtoto anafanyia mama hivi kweli.
Daktari, huwezi tuliza mama hapa uchungu.
Sijui. Sijui.
Mama lazima analia juu ya huo uchungu.
Sijui. Sijui.
Juu hata pia wewe vaa kiatu cha huyo mama uone mambo yenye amefanyiwa, unaweza fanya nini?
Nimesikia sahi.
Huyo mama ako na uchungu, amepitia uchungu sana sana.
Amepitia machungu sana sana sana, amepitia machungu sana.
Amekuwa hadi mfanyikazi wa msichana surely.
Nafanya kazi kwa nyumba yako mtoto yangu.
Hey.
Nimekuwa mfanyikazi yako jameni. Na wewe ni mtoto wako wa kuzaa.
Badala hata ya kuweka mama yake maisha mazuri, ndo at least ampe baraka.
Huwezi kaniweka kwa ustarehe ingine na hiyo tajiri yako.
Jamani.
Pole.
Mama tulia. Kama ulikuwa unafikiria kuwa eti msichana wako anajua kenye anafanya, alikuwa anajua.
Alikuwa anajua,
Nilijua wapi?
Alijua. Kwa hivyo
yeye alijua,
Alijua kile alikuwa anatenda na mimi sijui.
yes. Yeye na bwanake walijua.
wewe haukujua, wewe haukujua, lakini yeye alijua.
Hata mwili sikukuwa napata. Mwili si yangu na kumbe mtoto wangu anajua. Hakuna kitu ajui.
Tulia mama.
Najua ni ukweli.
Ulikuwa hata wewe mwenyewe nikiangalia katika kioo changu naona venye umekuwa ukiwaza ni nini hasa kimemaliza familia yako, na mwenye amemaliza familia yako ni huyu mtoto wako mwenye mko na yeye hapa anakusukumia bado hayo mateso yote.
Oh. Msichana.
Na mimi namhurumia, ni mtoto wangu, nimebaki na yeye peke yake.
Juu hata sasa hivi mimi nikiangalia katika kioo changu naona ulikuwa unafikiriria kwamba ni mtu wa ukoo wenu mwenye mmeoleka na yeye, kwa hiyo boma ndiye alikuwa anamaliza familia yako, ilhali familia yako Sasa nikiangalia hata naweza nikakupea mpaka majina ya huyo mwenye ulikuwa unafikiriria kwamba anamaliza familia yako, lakini familia yako imemalizwa na huyu msichana wako.
Kumbe nafikiria bure.
Oye.
Unajua familia, ukifikiria familia hawapendani. Sasa unaweza fikiria mwenzako na kumbe hapana.
Kumbe ni kwa boma yako tu hapo hapo.
Si ati ni mtu wa karibu na wewe, ni msichana wako mwenye umembeba miezi 9 tumboni, ukakuwa karibu na yeye, ukambeba miaka 9 kabla ajitembeze na aweze kujifanyia mambo yake,
Tulia.
Jesus.
na ndiye huyo anakulipa mazuri yako kwa ubaya. Juu hata nikiangalia katika kioo changu naona venye ulikuwa unafanya vibarua kwa ajili ya kumsomesha. Umekuwa uking'ang'ana sana kwa ajili ya familia yako ndiposa isimame, na mwenye tu last born mwenye hata hajaona wenye wengine wamepitia,
Wameona nini tabu yote na
ndio sasa ameangamiza watoto wako wengine, na pia yeye ndio amekusukumia hayo mateso yote kama mama.
Hadi unatandika kitanda.
Hadi unawatandikia, hadi anawafulia mpaka manguo za
Nguo za ndani.
manguo za ndani.
ndani.
Hey.
Imagine.
Mama yako mzazi.
Kumbe mtoto wangu unanitesa na unajua.
Visilisho wanamchungulia wakilala.
Na sasa huyu mtu mwenye amefanya mama yake apitie mambo kama hayo, ndiye mnaniambia daktari saidia, nisaidie nini hapo?
Nisaidie jamani.
Hakuna kukusaidia yenye nakusaidia.
Rudi kwa mganga wako akakusaidie.
Confess, confess, confess.
Rudi kwa mganga wako ukaombe huko msaada. Si ulikuwa unatafuta mali, kimbililia kwa huyo mganga mwenye alikwambia utapata mali akusaidie. Mimi huwa sisaidii watu kama hayo.
Naomba jamani.
Na ujue mpaka hata akikusaidia akusaidia aje, bado utaishi na laana za mama yako mzazi. As long as ameshajua ukweli, amesema amekusamehea kwa mdomo, lakini huu uchungu bado uko kwa mwili wake na utakumaliza wewe.
Kwa roho yake.
Hiyo hata mimi sijamhurumia hata kidogo. Kufanyia hivyo mzazi, makuletea mzazi wanaume sita. Can you imagine? Na ni mama mzee.
Wanaume sita kila siku, kila siku.
Unataka watu wa mama yako
Mtoto ananiua kama bado niko mzima.
Na si ati wanampea room afanyie mambo yao huko, wako hapo
Ananiua kama bado niko mzima.
wakiona,
wanamwangalia.
Mtoto ananiua akiniangalia. Na venye nimeteseka na yeye jameni.
na wewe mama yako mzazi ukiona
Pole mama.
Mtoto yangu.
Pole, pole.
Imagine mambo kama hayo wanafanyia mzazi.
Tulia. Tulia, tulia.
Mimi hata sijafurahishwa na hilo jambo.
Sasa alishamaliza kuconfess ama bado?
Tulia, tulia.
A confess mambo yake yote. Pia bado hajatuambia alianza kujiingiza, alijiingiza, alijuana na huyo mganga aje.
Ni mume wangu anajua. Ni mume wangu anamjua. Ni mume wangu anamjua.
Si mnaendanga na yeye huko, hata wewe
Ni mume wangu anamjua.
hawezi enda peke yake,
unamjua.
Ni mume wangu anajua.
Bado unakataa
Ni mume wangu anajua.
Kwa hivyo wewe umjui.
Alifanya kunipeleka.
Lakini unajua mganga.
na umewahi enda, unaendanga.
lakini ulimuona.
Hata wewe nikiangalia katika kioo changu naona unajua mpaka huyo mganga mwenye alikufa, na pia kwa hawa wengine wawili wenye bado mnaenda kwake wote unawajua.
Ndio nawajua, lakini ni mume wangu alinipeleka.
Sasa waite sahii wakusaidie.
Sasa badala ya kuniambia nikusaidie, bwana yako ndo huyo hapo. Mwambie aite mganga akuja akusaidie.
Mr. Mark aita mganga akusaidie bibi yako.
Bibi anateseka sasa ukiona, na hii ni msiba yenye wewe umejitafutia,
Ona venye Agi anateseka, msaidie.
Hahurumii hata mama mkubwa kama huyu mkimtesa hivyo.
mkimfanyia mambo mbaya mbaya.
Siende mganga akuja asaidie bibi yako, juu mimi sitamsaidia na sitamtoa katika hii hali. Siwezi nikamsaidia. Mambo yenye mmefanyia mama yenu hata mbele ya Mungu ni laana. Hata kabla mama yenu mzazi awalaani, mmeshabeba laana kutoka kwa Mungu.
Laana. Mungu asaidie mama.
Juu hiki ni kitendo chenye ambacho ni kibaya sana chenye mlifanyia huyu mama. Na hata yeye mwenyewe anaweza amua kwa roho yake hajawalaani, lakini laana ya Mungu imeshaanza kuandama na
Unalala na mamake,
Tafadhali.
itawakula maisha yenu yote.
Tafadhali.
unalala na mama mwenye amekuzalia bibi,
Tafadhali.
Imagine.
unalala na mtoto wake, unalala na yaani unakula kuku hadi mayai.
Hadi mayai.
Huyu mama amesahau tu ile kitu.
Kwani wewe ni mzee?
Amesahau nini?
Nimesahau nini jameni?
Kwani yeye ni wazimu?
Lakini
Amesahau.
Mlinilazimisha, mlikuwa mnanilazimisha, nimesahau nini? Na niko kwenyu.
Hajasahau, alifanya kitendo kama hicho juu ulikuwa unamlazimisha na unamwambia kama afanyi hivyo atoke aende, na already mmeshauza kwake, hana mahali pa kuenda,
Ataenda wapi?
Kila kitu.
inabidi akae hapa.
Huyu mama ni mzee anasahau maneno.
Mumemtesa
Wakati ulikuwa unalala na yeye huku unaona yeye ni mzee.
Ni mateso yenu inafika hapo sasa.
Sikia, daktari, unasikia vile mama anaongea, anasema ati huyu mama ni mzee, amesahau kitu anafanya. Huyu mama mkubwa hivi anaweza lia kwa kichwa huyu.
Hajasahau, ni yeye alikuwa anamlazimisha.
Mama
Sema tu
Alazimisha mama kama
unapitia shida.
ukweli, hamkukuwa mmenisimamia na msichanangu
huyu.
Na venye ulikuwa unamletea wanaume sita, si mlikuwa mnamsimamia alale na wao?
eh? Tuseme tu ukweli. Nao wanaume sita ni nyinyi tu wenyewe mmeniletea eh?
Pia alikuwa mzee anajisahau.
Kenye ulimtendekea
Unajua chenye inanifanya mimi nikupe adhabu ni juu unajaribu kuongea uongo.
na unamtendekea na akiona
Naumia jamani.
Unataka kukataa.
Naumia.
kama hajalala, alikuwa macho.
Naumia jamani.
Mr.
Hayo mambo yenye
Mark,
Naumia jamani.
Lala.
mmemfanyia huyu mama ni machungu sana sana sana, yenye hata inanifanya mimi nisiwahurumie. Kama ni kuteseka mteseke, ikifikia hata kukufa mkufe, juu hiyo ni vibaya sana.
Tafadhali.
Yenye mmefanyia mzazi ni vibaya sana.
Mfanyia mzazi kinyama.
Si kama mzazi.
Hadi anawauzia nguo za ndani.
Kuna watu saa hii wanajiuliza wanaweza pata wapi mama wamsaidie, na nyinyi ilhali Mungu amewapa na mnamtumia vivyo hivyo.
Vibaya.
Na hayo ndio mambo yenye yalikusababisha pia wewe ukatoa wazazi wako kafara.
We,
Juu sasa hivi wazazi wako wako wapi? Si ulishawatoa kafara?
ni mbaya.
Sasa hivi ukihitaji usaidizi wenye unaweza saidiwa na mzazi, utakimbililia nani? Mzazi mwenye tena angekusaidia ni huyu mwenye amekuzalia bibi, na bado umemsukumia mambo kama hayo.
Hadi unalala na yeye.
Hadi unalala na bibi ya
Unalala na mtoto wake, unalala na yeye. Eh?
Unakula kuku pamoja na mayai set.
Mr.
Yaani wewe huwezi chagua.
Mark,
Vile dada alifanya.
Ya wapi?
Dadi pia alikula kuku na mayai.
Vile hata
Rafiki yake pia ndio ule pale amekaa pale, tabia zao ni moja.
tabia zenyu tu ni moja moja moja. Hiyo ndio urafiki ya kujenga boma.
You are bird of the same feathers.
Hiyo nani wa baba wazee wakubwa
Ni mtazidi kulaniwa.
Kabisa.
wakubwa, unaona sasa anajifanya ati maumivu inamuuma na anajua kenye rafiki yake alikuwa anafanya A to Z.
Hata yeye amefanya hivyo.
Yeye hata yeye amefanya hizo vitu zenye rafiki yake anashinda akifanya.
Tabia zenyu ni moja.
Lazima wafanye hivyo juu wao ni marafiki, na hayo mambo niliwaambia kwamba hawafanyi kwa kupenda kwao. Hayo mambo lazima yafanyike juu hayo ni masharti na ambayo walipewa na waganga hao, huyo mganga wao.
Yeah.
So msione ati wanafanya hivyo kwa kupenda kwao, pia lazima watimize hayo masharti yenye wamepewa na huyo mganga.
Hawa wazee wameharibu boma juu ya mali, na mali inawasaidia.
ati juu ya mali. Na mali yenyewe sasa iko wapi? Mali iko wapi sasa?
Inawasaidia na nini?